Upande wa msimamo wa ligi kuu soka visiwani Zanzibar na msimamo wa ligi kuu soka visiwani Zanzibar, Zimamoto wao wako nafasi ya 4, alama zao zikiwa ni 34, huku timu ya mchezo utakwenda kuwa mzuri, mchezo utakwenda kuwa mtamu kwelikweli. Mwamuzi wa mchezo huu Mfaume Ali Nasor, mwamuzi mstaafu ambaye naye aliingia katika orodha ya waamuzi ambao alikuwa na beji ya FIFA ile. Na huyu ni Abubakar Ame Abu Luis, picha kumbukumbu. Na sasa ni kikosi kwa upande wa timu ya Zimamoto, mfumo ukiwa 4-3-3. Safu ya ushambuliaji kwa upande wa timu ya Zimamoto. Nama dakika 45 za kwanza zimesharuhusiwa kuanzwa na Mfaume Ali Nasor, ambao wameanza boli ni timu ya Zimamoto. Mimi ni Ahmed Mohamed. Haya, Arnold Abubakar Ame Abu Luis peleka kombora lile, lakini limetoka nje, imewekwa ndogo ile pale. Gizo cross imewekwa tena, Gizo cross na Mohamed Hussein napiga pasa kibao safi ile, haina madoadoa, ingizo cross, nafasi nzuri, kosa mpira pale Hafidh Barik Fi. Marcelo jaribu kuiunganisha, lakini haikuwa na mwelekeo mzuri. Haya, Arnold jaribu kupunguza punguza, Arnold pango mlinda mlango, hakuna mtu ambaye amekuja kuipiga ile second ball. Angalia mpira huo ulivyopigwa na Arnold, lakini hakukuwa na mtu ambaye amekuja kuiunganisha second ball kwenye freezer. Ikiwa tena Abdul Hamid ameingia ndani ya kisanduku. Abdul Hamid eka moja ile pale, hakuna mtu. Haya, nafasi nzuri, Fahmi paisha ile. Salalek Fahmi, ilikuwa nafasi ya wazi ya kuandika walau kitu katika scoreboard. Angalia Fahmi, mpira aliopiga kwa guu lake la shoto ile, mpira ukabaki unazaga zaga hivi. Dakika 32, ingizwa mchuzi ule pale, mlinda mlango amenyaka moja tu kama nyani hivi. Hafidh Barik Fi, Hafidh Barik jaribu ku drive, amempina mtu, ameishia kutenda madhambi. Abbas Yahya Mohamed, hapo utakuwa na mwelekeo mzuri, basi utawafaidisha timu ya Zimamoto. Mpira ipo Abdul Hamid amepiga moja kwa moja ile pale, imekuwa chakula kwa mlinda mlango. Zifuta kamba. Abbas nice turn kwa Hamis Mshama. Mshama! Hamis Mshama. Ukisikia mtu kapigwa bakora ile, ukisikia mtu kachapwa akachapika, Fanalek. Angalia mkwaju ule ambao umenyoka mithili ya rula ile au mithili ya waya ile, 1-0. Kanayo boli Arnold Msham Khamis, Msham Khamis kwenda mpira nje sasa. Msham Khamis kwa maana anafanya movement za maana, anafanya movement nzuri kuona anaifaidisha timu ya Kundemba. Na dakika 45 za kwanza Mfaume amezitamatisha, huku mambo akiwa ni 1-0 kwa Kundemba, wanaondoka muda wote kuanzia sasa. Mfaume Ali Nasor atakwenda kupiga kipenga kumaliza shughuli kwa dakika 45 za pili. Wewe salia hapo hapo kuangalia shughuli hii ambayo ameanza boli, imewekwa moja ndani ile, Imewekwa tena ndani, nafasi nzuri, piga tena pale Hussein kule besela mpira. Haya, Hussein tolewa mpira, ingizo cross, nafasi tena Abdul Gol.
Nambari 9. Nafasi zao zinachukua Mokrim Ali Kasim alivalia jezi nambari 11.
Suleiman Ame, Juma James amekiwa ndani kule, Juma Arnold na wini mpira, jaribu kuitia cross ya kibao ile, nafasi nzuri kabisa. Oh! Mshama Khamis anawaambia siwasikii, siwasikii mkiflow wala siwasikii mkisema. Bao la pili kwa upande wake, msumari wa pili, unawezekana msumari ukawa moto pia. Angalia, alijitega baada ya kupigiwa pasi tamu ile, pasi kibao ile, mlinda mlango akapigiwa ndonga, akabaki kushangaa shangaa tu, hana cha kufanya. 2-0 Kundemba 2 Zimamoto 0.
Hamis Msham Ismail anayeandikia Kundemba bao la pili lililofungwa dakika 59.
Mshama Khamis leo amekuwa na siku nzuri kweli kweli kazini.
Zimamoto 0 Kundemba 2.
Mashabiki wa timu ya Kundemba, vijana wadogo pia amefurahi kweli kweli. Hussein amefungua mtu, amewekewa Suleiman Mukrim, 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 kongo mlinda mlango kona. Nice work kwa Mukrim Ali Kasim. Angalia mpango kazi huo, mpira ulimkuta ule Suleiman Mukrim, katishia hivyo kadeshi vizuri kabisa, akapeleka kombora, lakini mlinda mlango alikuwa yupo kwenye eneo la sawa sawa, na wataalamu wa afya wameingia. Ukisogea kidogo kuna Michenzani, Kisiwandui, Kisima Majongo, ndio mitambo inapakana pakana nayo Kundemba, kwa wale ambao hawaifahamu Zanzibar.
Abdul Mohamed Ambrose aliyevalia jezi nambari 7 anaingia benchi, nafasi yake inachukuliwa na Nasor Ali Mbarawa aliyevalia jezi nambari 29.
Nasor Ali Mbarawa na huyu ni Shane Ali Vuai, ingiza Majaro ndani yale kuna imewekwa pasi nzuri, Abdul Hamid ameingia ndani, Abdul Hamid, Abdul Hamid kula mpira Besela, Boloboli wako nayo timu Zimamoto, mpira pasi ambayo imetolewa imekuwa ovyo, mpira kurushwa mbele katika nafasi au katika eneo la mwisho anakuwa na kuja kweli kweli. Angalia mpira ulivyopigwa kwa guu la shoto lile na Abdul Hamid. Suleiman Ame Mukrim mekula chengele pale, Mukrim mapigo chenga tamu ile, chenga kiufundi imewekwa ndani kwa guu lake la shoto. Abdul ameunganisha, ameingizwa cross, imewekwa pasi, Amur ameingia ndani ya uvungu, mwamuzi anasema amechezwa boli, anakwenda kupewa kadi ya njano Abubakar Ame Abu Luis. Anaonekana ni kama vile anafanya mambo ambayo sio ya kifootball. Hussein Maulid ametoa pasi, Amur, mpira umeshavuka goal line, anakwenda nje pia. Juma Ali Yusuf ambaye ameingia kipindi cha pili,
Zimamoto wamefanya mabadiliko, Juma Ali Yusuf aliyevalia jezi nambari 20.
ambaye anachukua nafasi ni Mahadhi Juma. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Kundemba, anakwenda nje Abdul Hamid, nafasi yake inachukuliwa na Fahim.
Mabadiliko kwa upande wa Kundemba, Abdul Hamid Juma Abdi aliyevalia jezi nambari 10 badala Benchi nafasi yake inachukuliwa na Fahmi Ibrahim Ali aliyevalia jezi nambari 11.
Fahmi Ibrahim Maulid jaribu kulazimisha ndani ile pale, Maulid bado yuko nao, jaribu kupiga, amewekewa kizingiti kile cha kiume kweli kweli, mpira umekufa ile pale. Dakika 5 za kuongezwa zimetamatishwa na Mfaume Ali Nasor. Dakika 90 zimekamilika, full time, Zimamoto 0 Kundemba 2.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.